إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na taqwa, tutengenezeni mafungamano yetu na Allah Azza wa Jalla. Ikiwa kuna wakati ambao labda ulihitaji wakati huo watu wakumbushane sana taqwa Allah na kurudi kwa Allah na kushikamana na amri zake Subhanahu wa Ta'ala, basi ni wakati huu ambao haujafichika kwa yoyote jinsi namna ya mwisho wa ulimwengu unavyodhihiri. Siku ya Kiyama ilikuwa ni karibu toka kutumilizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ayat alizoteremshiwa yeye, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar, kiyama kimekurubia. Na mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe salawatu rabbi wasalamu alaihi ni katika alama za mwisho wa dunia, maana yeye ndiye mtume wa mwisho. Ndugu zangu, na kwa ulimwengu huu tunaoishi, nafikiri alamatu sughra zote zimekuwa baini, zimedhihiri. Maana yale tunaoyashuhudia baadhi yetu, kama hatusemi kwa ndimi, twasema kwa hali zetu, kwamba sikutarajia kwamba nitaishi nije niyaone yale ninayoyaona. Ikiwa moja katika alama ambayo imedhihiri na ndio inaendelea sasa hivi ni vifo vya ghafla. Wewe weka sababu unayoitaka wewe, corona, sijui maradhi gani, lakini ni moja katika alama za kiyama, vifo vya ghafla. Na kila siku twazika watu, hakuna anayezikwa aliyetaka kufa, hakuna aliyebaki aliyetaka kubaki. Yaani katika hili la kubaki na kufa sote hatuna khiari. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Taqwa Allah ndio wasia wa kipekee utakaomuokoa mwanadamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, Allah azza wa jalla anawaita waumini, na huu ni mwito wetu sote, kila anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ekeni kinga na wiqaya baina yenu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwogopeni Mwenyezi Mungu itakiwavyo, mpendeni Mwenyezi Mungu ili muwe karibu yake, na muzungumze yaliyokuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala atawatengezea mambo yenu, atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Na mtu asifikirie kwamba kuna watu hawana madhambi. Hawa wanaozungumziwa hapa ni waumini, kisha wapewa maamrisho. Mwenyezi Mungu asema muogopeni Mungu na muzungumze yaliyo mazuri, ili Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu na awasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ayuha alahbab, khutba yetu ya leo ni aya hii ambayo wanazuoni wamekubaliana kwamba hii ni miongoni mwa aya zilizoteremka mwisho. Baada ya aya hii Hakuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya siku 12 alifariki, na kufariki kwa Mtume ndio kukatika kwa wahi. Aya hii ni aya adhim, yatosha kwamba ndio aya ya mwisho tuizingatie ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake. Allah Azza wa Jalla anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku ambayo mtarudi kwa Allah Azza wa Jalla. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun, kisha siku hiyo kila nafsi ilipwe juu ya yale iliyofanya bila ya kudhulumiwa yoyote. Siku hiyo hakuna atakayedhulumiwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Siku hii ndugu zangu, pamoja ina maelezo mengi, lakini ni kila mmoja wetu afahamu siku hii hapa kwake yeye ni ile siku yake ya mwisho. Huna budi siku moja utamuona kiumbe atakayekutokezea mbele yako hujawahi kumuona maishani, huwa malakul maut, na atakuja ghafla bila ya kujali wewe uko katika hali gani, wala uko katika dhurufu za kiaina gani, wala uko wapi, wala umefikisha malengo yako hujafikisha, ndoto zako zimetimia hazijatimia, umefikisha umri wa miaka 60 uliotarajia hujafikia. Yeye atakujia, na hiyo siku ndugu yangu itakuwa ndio siku yako hiyo ya mwisho ya kuondoka hapa duniani. Wattaqu yawman turja'una ila Allah. Na hapa nataka niwaite, na wale wote nitakaowaita basi na mimi pia najiita miongoni mwa hao, kwani sote twafaa kuitwa na mwito huo, sote twafaa kukumbushwa na hayo na kuwaidhiwa na hayo. Enyi mnaomshirikisha Allah azza wa jalla, enyi ambao mmeshindwa kufahamu ukubwa wa Allah azza wa jalla na haki yake, tukaenda kusarifu ibada nyingine kumpelekea au kuwapelekea viumbe visivyostahiki. Hakuna dhambi kubwa adhim, akbarul kabair, kama shirki, kwa sababu hii ni kumdhulumu Mungu. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Na huyu Allah azza wa jal mwenye sifa zote zilizotakasika, mwenye majina yote yaliyokuwa matakatifu, walillahi al-asmaul husna, aliyekamilika, asiye na mapungufu, muumba mbingu na ardhi, mwenye uwezo wa kila jambo, wa alitakalo huliambia kuwa na likawa, ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa. Ili kupaje nafsi yako wewe binadamu, kiumbe dhaifu uliokuwa maiti ukahuishwa na Allah, uliokuwa uchi ukavishwa na Allah, uliokuwa huna uhai ukapewa uhai na Allah, uliokuwa na njaa ukalishwa na Allah, uliokuwa huwezi kupumua ukapumua oxygen ya Allah bure, uliokuwa na mapungufu yote na ukafanyiwa yote. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Ilikupaje nafsi yako ukaenda kutafuta watu duni, viumbe visiojifahamu, wasioweza kujidhuru nafsi zao, bal hata kujisuluhisha au kujinufaisha nafsi zao. Fatattakhidhunahum ilahan min dunillah, mkaenda mkawafanya ni miungu asiyekuwa Allah, mkawaomba, mkawalilia, mkawaabudu, mkawategemea, mkajikurubisha kwao na ibada ambazo hastahiki mwingine isipokuwa Allah. Wa innahu man yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah azza wa jalla asema, hakika atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu akafa na shirki bila ya kumrudia Mola wake, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo.
Wa ma'wahu an-nar, na mashukio yake ni motoni. Wama lidhalimin, hawa madhalim na madhalimu wakubwa ni waliomshirikisha Allah azza wa jalla. Wama lidhalimina min ansar, hawatopata watakaowanusuru kesho mbele ya Allah. Ndugu zangu, enyi mliojitolea mukavuka mipaka ya Mungu, mkawa mnadhulumu waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kujidhulumu nafsi yako na shirki, ukaamua kuwadhulumu na waja wa Mwenyezi Mungu, ukaamua kuwadhulumu watu katika hukuk zao, ukawapokonya watu mali zao, ukawafanyia hila kwa njia ya udanganyifu, ukachukua visivyokuwa vyako. Enyi madhalim mliokuwa muna vyeo, viongozi pengine au wenye madaraka, mkao munabeba visivyokuwa vyenu, mkawadhulumu wanadamu katika mali zao na ardhi zao, mkawawalia warathi mali zao wakati wewe hustahiki, mukenda mukala mali ya mayatima na mukasahau kwamba mnakula moto.
Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah,
Iogopeni hiyo siku mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu mliojitolea kula riba, mliojitolea kula riba, dhambi adhim inayomuudhi Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu aieleza kwenye Qur'ani wazi wazi, enyi mlioamini, musile riba, musile riba mukatengwa mukapelekwa mbali na rehema zake Allah. Waislamu mliojidanganya kwamba riba hii tutaifanyia mabiashara alafu tusafishe kwa kutoa sadaka, mkao munakula mukila, mkajiaminisha nyinyi mko tayari mfufuliwe na matumbo kama milima Kilimanjaro yaum alqiyama, mukala dhambi, dhambi ambayo ilipigiwa mfano wenye akili, na ikitajwa huo mfano nywele za waumini husimama, kwamba hii riba imegawanyika vigawanyo saba, namna ilivyo mbovu, kutoka ndogo mpaka ifike ya saba. Tukaambiwa sisi ile ambayo ni ya mwisho mfano wake ni kama kwenda kumvua mama yako nguo ulale naye, kisha wewe ukala.
Nawaambia wote hawa, ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku tutarudi kwa Allah azza wa jalla.
Enyi ambao tumeamua kuondosha pazia, tumeamua kuvunja heshima za wanadamu, tukenda tukaweka mbegu zetu za kiume katika rahim, vizazi ambavyo si halali vyetu, tukenda tukazini, tukenda tukafanya uliwati, tukenda tukafanya na mengine mengi kupitia vyombo vya leo, tukafanya uchafu wa kila aina, na kama kwamba sisi twajasiri kutaka kupambana na Mwenyezi Mungu, ikiwa hayo ninayoyataja yote minal mubiqat, ni katika madhambi yanayomwangamiza mwanadamu, tukawa sisi hatujali. Kama tumwambia Mungu potelea mbali na gurupu litakalokuwa motoni. Sijawahi kuona katika mafundisho ya dini yetu kwamba kuna watu wa motoni watalalamikia wengine kama watakavyolalamika watu waliowekwa pamoja na wazinifu. Watamwambia, ya Allah, hawa watu pamoja na kwamba sisi tuko kwenye adhabu, lakini waeke kwengine, sababu harufu zinazotoka kwenye tupu zao zatuumiza zaidi ya hiyo adhabu. Wazinifu hawa wote na wengine,
Nawaambieni na kuwakumbusheni nyinyi na nafsi yangu, ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wale waliopewa madaraka, waliopewa uongozi wa kuangalia wanadamu na kutatua hali zao, miongoni mwao ni wanyonge, miongoni mwao ni maskini ambao hawana hata kula. Wewe ukakuwa ni kiongozi, wakakusanyika wote kwa siku moja, wakaamua kukwambia wewe ni kiongozi wetu,
Kisha ukawafanyia khiana, ukawaangalia familia yako na tumbo lako. Anayekufa na njaa humjali, anayekufa na maradhi humjali, anayeishi chini ya mti humjali. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporudi mbele ya Allah azza wa jalla. Mliotupa wazazi wenu, mliowadhalilisha mama zenu, wengine mkawashtaki mama zenu mkawapeleka mpaka mkotini. Mtu yamshtaki baba yake mzazi, mama yake yompeleka kotini. Mliowatupa mama zenu, waliowazaa wakawalea wakawakuza wakafanya juhudi zao zote, hawalali usiku, wakesha mchana wakutazama kwa kile walicho nacho. Baadhi yao wakauza wanavyovimiliki kwa ajili ya kukusomesha wewe mpaka ukawa mkubwa, una miaka 40 na kuendelea, ukaona hakuna kiumbe dhalili duniani isipokuwa wazazi wako, ukawatoa machozi. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporudi kwa Allah azza wa jalla. Mnaowatesa wake zenu, mmewachukua amana bikalimatillah, akaacha familia yake, akaacha vipenzi vyake, akaacha watu wake, akaja kwenye nyumba ya kuta nne kama mke, akitafuta alichokikosa kwao, ili uwe wewe ndiyo masdar ya furaha yake na saada yake. Ukamfanya mtumwa, ukawa wamtesa usiku, wamtesa mchana, wenda kukaa kwenye maskani za gati, ukirudi saa 8 za usiku, mtoto wa kike atoa machozi, kwao hayuko, na alipokwenda anayoyataka hayapati, na makonde juu yake na ngumi juu yake, na pengine ukawafukuza na majumbani. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Dada zetu, kuna na waume wanaojitolea kwa tabia zao nzuri, kwa akhlaq walizokuwa nazo, wakawaekeni majumbani, afanya kila juhudi kukutaka uwe na furaha, utakacho akuwekea ndani ya nyumba, si chakula, si ukiwa mgonjwa kupeleka hospitali, wataka nguo ya harusi akununulia, akuangalia wewe na watoto wako na familia yako, lakini bado ukawa kwa sababu ya kuwa yakupenda ukamtesa mwanamume huyu, ikawa na yeye hana usingizi wa usiku wala hana nafasi ya kufanya kazi mchana. Kila akifikiria anayemtesa nani ni mke wake ambaye yuko nyumbani. Dada yangu, ittaqi yawman turja'una fihi ila Allah, ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tunaotumia media, social media kwa maasi, kwa uovu, baadhi yetu tukazini, baadhi yetu tukacheza kamari, tukafanya mengi. Leo eti sababu ni teknoloji mpya, ikawa leo chombo chako hiki ndio moto wako bila wewe kujua. Simu ulionunua unaipenda kwa ghali ndio itakao kupeleka jahannam, kutokana na yale unaoyatazama, kutokana na yale unaoyasambaza, kutokana na yale unaoyasikiliza. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini, Mwenyezi Mungu awaambia atawaonjeni nyinyi bishai'in min as-sayd, atawafanyieni mtihani na kitu kutokana na vile mnavyoviwinja. Leo mtu akiwa haram amehirimia, haruhusiwi kuwa mnyama yote wala kuwinja. Mwenyezi Mungu awaambia waumini atawaonjeni bishai'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum, mweze mkawashika hata kwa mkono mkawala, mweze mkawawinja hata kwa silaha walio mbali mkawashika mkala nyama zao. Mwenyezi Mungu asema kuwapeni nyinyi mtihani ili apate jue nani anayemwogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu. Baadhi yetu tuliona hii aya fanana, maanake imetajwa muhrimun, hatujui kuwa huu mtihani ni wetu sote. Leo wamiliki chombo, wataka kuangalia pono, basi unacho mkononi mwako. Wataka kuangalia uchafu, Waweza kuangalia uko hapo na hakuna atakaye kuona. Kumbe ni mtihani, Mungu ataka kujua nani anayemwogopa yeye kwa ghaibu. Hawa wote na sote kwa ujumla, afa janga la asr ya ulimwengu wa leo, utandawazi kwa ujumla, internet, social media, sote lazima tukumbushane hili. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wanaosambaza habari za urongo, wanaosambaza picha zilizokuwa chafu na video, wanaozungumza ambao hawayajui, wanaoyafanya yasiyowahusu, kisingizio yeye amiliki smartphone. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Unaovunja heshima za wanadamu kwa kuwavunjia heshima zao na majina yao na sifa zao bila ya kuwa una ushahidi wowote, ukasingizia mtu jambo ambalo hana, ukambandika mtu sifa ambayo hana, kwa maneno yako machafu, kwa maneno yako yaliyojaa ndani urongo na dhana mbaya. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Siku ambayo watu watalipwa kwa kila mmoja alivyofanya, na hakuna dhulma siku hiyo. La dhulma al-yawm wala yudhlimu rabbuka ahada. Hiyo siku ndugu zangu tunaoizungumzia hapa, mwaijua? Mwaijua ni siku gani? Hiya yawmun adhim. Qala Allahu azza wa jalla, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Ya Allah, ndugu zangu, hiyo siku ni yaumun adhim, sio ile unaoifikiria dakika mbili ukaisahau sababu ya dunia ilivyotuzunguka. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema yauma tarawnaha, siku mtakapokiona hiko kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila anayenyonyesha atamtupa anayemnyonyesha. Unaachiwa wewe sasa kwa akili yako binadamu ufikirie mama gani aweza kumtupa mtoto wake, hata mnyama. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba atazaa, atatoa mimba yake. Watara nnasa sukara, utawaona wanadamu kwa haul na vitisho vya siku hiyo na uzito wake, watu kama waliolewa. Wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah azza wa jalla. Hii ndio siku tunaokumbushana leo, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adl wala hum yunsarun. Siku hiyo ni siku ambayo hakuna nafsi itakayomtosheleza mwenzake, hakuna baba atakayemuokoa mkewe au mwanawe, hakuna kiongozi atakayemuokoa kiongozi mwenzake, hakuna mwenye madaraka atakayemuokoa familia yake, hakuna judge atakayeweza kuokoa hata wale mawakili wake. Ni siku ambayo hakuna atakayeweza kumtosheleza mwenzake, si baba kumtosheleza mwanawe wala mwana kumtosheleza baba yake, wala hakuna shafaa, hakuna wasta, hakuna influence, hakuna sijui fulani njoo bwana mjomba yangu mimi ni polisi mjomba, hakuna. Wala yukhadhu minha adl, wala hakuna fidia. Hadha huwa dhalika alyawm. Siku hii tunayozungumzia ndiyo hiyo siku, ndugu zangu Waislamu. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi.
Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. Hiyo ndio siku yenyewe. Wangapi waliofiliwa na wazazi wao hapa? Watamani kama hawakufa, watamani kuwaona. Wallahi utamuona, utamkimbia. Utamkimbia baba yako uliomkosa. Kuna wengine hapo walizaliwa baba zao wamekufa, atamani amuone. Wallahi utamuona na utamkimbia. Utamkimbia mama yako, mke wako, watoto wako. Sababu ya hiyo siku ni nzito, kila mmoja analomtosha. Allah, watu wote humlilia Allah azza wa jalla, hakuna atakayeweza kufikiria mwenzake. Al-anbiya, kila anayeulizwa kwamba aende basi kwa Mwenyezi Mungu akatutetee, kila mmoja aseme nafsi nafsi. Ar-rusul as-salihun, isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatakuwa akisema ummati ummati ummati. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Tumekumbushana ndugu zangu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tukaieleza na hiyo siku kwa uchache kulingana na wakati wa siku ya Ijumaa, lakini kila mmoja aweza akarudi kwenye Qur'ani na atakwenda kupata sifa za hiyo siku Mwenyezi Mungu alivyoieleza. Lakini mwisho wa khutba nataka niwaambie hivi, tufanye nini? Ni aya za kufanana tu, hakuna lingine. Fafirru ila Allah, hatuna kwingine, hatuna pa kukimbilia. Wallah, utakwenda wapi? Kulingana na hali hii iliyotuzunguka na tunayoyashuhudia na mambo kila siku yanaharibika, alama za kiyama zimedhihiri, hatuna kwingine. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mwenyezi Mungu, maulahumul haq, ndiye pekee maladhuna anayeweza kutuokoa sisi ni yeye peke yake. La maljaa minhu illa ilayhi, hakuna kwingine kokote, hatuna pa kwenda na hakimbiliki Mungu, ni kurudi kwake tu. Tutengeneze alaka yetu na Allah azza wa jalla bitauba sadiqa, tauba ya kweli. Tusafishe yale yaliyopitika, yale tuliyoyafanya tukamuudhi Allah, turudi kwake, tumuombe yeye kabla hazijadhihiri alama zitakazofunga na huo mlango wa tauba, kabla hatujatembelewa na malaka al-maut. Ya ayuha alladhina amanu wa anfiqu, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, ogopeni Mwenyezi Mungu na kila nafsi itazame imetanguliza nini kesho. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Tutoe, tujikurubishe kwa Allah kwa sadaqat kabla haijamfikia mja hiyo siku ambayo atamuomba Mola wake acheleweshe kama ni kidogo, angalau naye atoe sadaka apate kuwa mtu mwema. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Turudini kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Kuna baadhi ya alamati zitatoka za kiyama itafunga mlango wa tauba. Tusomeni Qur'ani, kuna alama zitajitokeza, Qur'ani itachukuliwa, itakuwa ni makaratasi tu, hakuna Qur'ani. Nubadir, tufanye haraka kutengeneza alaka yetu sisi na wanadamu, tuishi vizuri na wazazi wetu na majirani zetu na wake zetu Na watoto wetu na Waislamu wenzetu. Safisha moyo wako, usibebe chuki na hasad na ghilli kwa ndugu zako Waislamu, haikusaidii. Kwanza utajiumiza wewe na utakwenda mbele ya Mungu, Mungu hako radhi nawe. Kuwa ni mwenye moyo mweupe, kuwa ni mwenye moyo safi. Khudhi al-afu wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Ishi duniani kwa wema, kuwa na moyo mkubwa wa kusubiri. Wanadamu tumeumbwa tuko sawa sote, ni kuudhiana na kunyimana na kupigana na kutukanana. Beba moyo mkubwa ili uveshwe taj yaum alqiyama, ili uwe ni miongoni mwa wale waliosubiri, ili uwe ni miongoni mwa watu waliokuwa wema. Duniani si mahali pa watu kushindana. Anayekunyima mpe, anayekudhulumu msamehe. Malengo yetu sisi ni kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qalbin salim ni moyo uliojaa takwa, kupenda watu, kuhurumia watu, kuwasaidia watu, khushu' kwa ajili ya Allah, ikhlas. Huu ndio qalbun salim. Tusishindaneni duniani, hapa ni mapito. Watu hushindana wakitaraji siku hiyo atakapoitwa na Mwenyezi Mungu yuko upande wa kulia. Hiyo ndio siku ya watu kujifakharisha na kufurahi, siku ya malipo. Ama hapa duniani anayetaka kujifanya mkubwa wako mwache awe mkubwa. Anayekujifanya kwamba yeye hawezi kuomba msamaha mwache asiombe yeye msamaha, omba wewe. Anayekudhania usiokuwa nayo msamehe. Hapa duniani hakuna chochote, yote anayokufanyia hawezi kukunyima riziki yako wala kutoa uhai wako wala hana pepo ya kukupa wala moto kukutia. Wewe fanya kwa ajili ya Allah, hutokosa kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo wa mchao yeye. Wale walio karibu na Allah, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo yao. Hata ukadhulumiwa utalipwa kesho, na kesho si mbali, nimewaambia kesho ni siku yako ya kuondoka duniani, ndio kesho yako, na inaweza kuwa ni leo, na inaweza kuwa ni usiku, na inaweza kuwa ni kesho kesho, siku ya Jumamosi. Tukiweza kutengeneza alaka yetu na Allah vizuri na tukaweza kuishi na wanadamu wenzetu vizuri, hiyo ndiyo njia ya kufaulu. Hapa duniani utaishi na moyo safi na utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu upelekwe pazuri zaidi kuliko hapa. Ndugu zangu, mawaidha haya yametokana na aya hii moja ambayo ni aya ya mwisho, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na italipa kila nafsi kwa yale iliyotenda, na hakuna atakayedhulumiwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Ilikuwa tufanye mchango leo hapa, lakini nafikiri hapakuwa na maelewano baina ya wale tuliowafikiana sisi na wenye msikiti, na kwa bahati mbaya nimelijua hilo dakika za mwisho kabisa wakati nataka kupanda mimbar. Kwa hivyo nitawaomba wale ambao walikuwa na fikra kwamba tutakuwa na mchango, hatutakuwa nao tena leo, lakini haitakuwa ni mwisho. Tutazungumza ni njia gani ya kuweza kuchangisha kwa siku nyingine. Lakini yoyote ambaye yuhisi kwamba yeye leo ungekuwepo mchango angechangia, anifuate nimpeleke mahali akachangia hiyo siku moja, huenda ikawa hiyo siku moja na hilo atakalolifanya ndio pepo yake biidhnihi wa karamihi. Mwenyezi Mungu atujalie sote kila la kheri. Ndugu zetu walio hospitali, wenye korona na wenye maradhi mengine, hawana hila wale wote wataraji rehema zake Allah. Kikubwa wanachokitaka ni dua za Waislamu. Tumuombe Allah awafanyie sahali wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali.
Na wale ambao walikwenda mbele za haki, Mungu ajalie iwe ndio shahada yao na wasamehewe madhambi yao. Na sisi tulio huku walio wazima, Mungu atulinde na haya maradhi na majanga yote, atupe siha na afya, na atupe subra ya kuweza kuvumilia mashakil na matatizo ya dunia. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, sisi na watoto wetu na wazazi wetu na kila anayetuhusu na Waislamu wote kwa jumla. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر موتانا وموتى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kishki TV, nuru ya dini yako.